Sheniki Stories inawaletea simulizi ya kusisimua Sikitiko Langu. Simulizi ya kusisimua inaletwa kwenu na Kasim Safi. Maisha ni neno lenye silabi tatu na life ni neno lenye silabi mbili. Haya maneno yana utofauti kulingana na idadi ya silabi zinazounda maneno hayo, lakini yote humaanisha kitu kimoja. Maisha ni neno ambalo ni rahisi sana kulitamka, vile vile hata kuliwekea mipango ni rahisi sana. Lakini pamoja na kuwa rahisi kulitamka hata kuliwekea mipango kwa urahisi, neno hilo ni ngumu sana kulifanikisha, hususan katika upande wa positive. Neno hilo limesababisha sintofahamu nyingi kwa watu wasiokadiriwa idadi yao katika hesabu za kihisabati. Wengi wamepitia magumu wakipambania neno hilo, lakini pia wapo walioliwekea mipango neno hilo na wakajiona kama wameliweza neno hilo kupitia mipango yao kuhusu maisha. Lakini walipoanza harakati za kupambana, walipata ugumu sana na baadhi yao waliishia kupoteza uhai wao. Neno hilo limeua watu wengi, limefanya familia nyingi zinateseka hadi leo hii. Lakini pamoja neno hilo kutesa watu wengi, wapo watu wachache mno ambao walibahatika kulishinda mbinu neno hilo na wakaliweza, na mwisho majina yao yalibadilika. Na watu hao ndo hao tunaowaita matajiri au mabosi. Lakini ukifuatilia nyendo zao za kufanikiwa kimaisha, wapo wengi ambao neno hilo liliwaumiza vibaya mno na kupelekea kufanikiwa kwa wengine. Kuna wengine waliamua kutumia njia za udanganyifu kwa lengo la kutaka familia zao ziishi maisha mazuri, lakini wachache tu ndo walifanikiwa. Wachilia mbali na maneno niliyoyaongea kwa sababu najua huenda utakuwa hujanielewa nini hasa namaanisha. Unajua, katika hii dunia kuna watu wanapambana ili watu wengine waishi maisha mazuri, na watu hao wapo tayari kujitoa uhai wao ili tu watu wengine waishi maisha mazuri. Swala hilo ni ngumu sana, kwani watu wenye kujitoa ili watu wengine wafanikiwe ni wachache mno. Leo nimekuletea kisa kimoja ambacho kinamwelezea mtu mmoja ambaye alifanya jitihada hatarishi lengo familia yake ifanikiwe kuwa na maisha mazuri. Anayekuletea kisa hiki mwite Kasim Safi, na kwenye maiki ni yule yule sauti ya dhahabu yenye viwango Abu Tafawa. Ni wakati ambao anaonekana mwanamke mmoja akiwa ameketi chini ya mti huku akisuka mkeka wake. Mwanamke yule anaonekana mtu wa furaha, kwani wakati anaifanya kazi ile aliimba nyimbo zilizoambatana na tabasamu nzuri. Mama yule aliendelea kufanya kazi ile bila kuchoka na aliendelea kutoa tabasamu lake ambalo lilionekana kuvutia kwa macho ya kawaida. Ilisikika sauti ikiita mama, mtoto aliyekuwa akimuita mama yake. Mama yule aliyekuwa akisuka mkeka alisitisha kuimba na kusikiliza sauti ilipokuwa inatokea. Oh, Dennis, ni wewe? Habari za shule mwanangu? Mama yule alimpokea mtoto mfuko wa madaftari. Moja kwa moja aliongozana naye hadi ndani. Baadaye alimwandalia chakula mtoto yule. Mwanangu, naomba ule ushibe, ile tabia yako ya kukomba mboga tu halafu unadonoa donoa ugali, sipendi kabisa mimi mama yako. Na leo ukimaliza ugali huu, basi nitakupatia zawadi mwanangu mzuri. Mtoto yule alianza kula haraka haraka, kwani alionyesha nia ya kuitaka zawadi iliyozungumzwa na mama yake. Baada ya muda, mtoto yule alimfuata mama yake na kumdai zawadi aliyomwahidi atampatia ikiwa atamaliza chakula alichompatia. Mama yake alimpatia vihesabio vya miti vilivyokuwa vimetobolewa na kuwekwa kwenye mti kupitia kamba. Mtoto yule alionyesha kufurahishwa sana na zawadi ile, kwani alionekana kuipenda mno. Mama, baba yangu alikuwa anafananaje? Na mbona kila siku nasema utanionyesha picha yake, lakini umekuwa ukishindwa kutimiza ahadi hiyo? Mtoto yule alimuuliza swali lile mama yake. Mama yake alionekana kuinamisha kichwa. Aliwaza kama dakika mbili. Mwisho mama yule aliamka na kuelekea ndani. Baada ya muda alirudi nje huku mkononi akiwa ameshikilia vitu vilivyoonekana kuwa ni silaha. Mwanangu, hivi ni vitu ambavyo baba yako alikuwa akivitumia kipindi cha uhai wake. Mama yule alimwonyesha silaha ambazo baba yake na Dennis alikuwa akizitumia katika mawindo. Baba yako alikuwa mtu mwenye nguvu mno na nguvu zake alizitumia kupambania familia yake ili isiteseke. Na baba yako alikuwa mwindaji hodari sana, alisifika kwa kupambana na wanyama wakali kama simba na aliwashinda kwa kishindo kikubwa. Baba yako alikuwa na moyo wa kusaidia kila mtu mwenye kuwa na uhitaji. Baba yako alikuwa na upendo wa ajabu sana, alijali sana watu wengine kuliko yeye mwenyewe. Alikuwa haoni ajabu ya kuumia ili watu wengine wapate amani na wasiteseke daima. Baba yako alipendwa sana na kila mtu katika kijiji kile. Siku moja kulitokea sintofahamu katika kijiji kile. Nakumbuka ilikuwa majira ya usiku sana. Tulivamiwa na watu waliokuwa na silaha kali. Siku hiyo tuliwekwa chini ya ulinzi wanakijiji wote akiwemo na chifu wetu. Watu wale walikuwa wakiitaka himaya ya chifu ili waimiliki yote. Watu wale walionekana kuwa na nguvu kiasi kwamba walinzi wote wa chifu walidhibitiwa ipasavyo. Usiku kucha tulilazwa nje hadi palipopambazuka. Ilipofika asubuhi, watu wale walipanga kumuua chifu wetu. Walianza na walinzi wa chifu, wote waliwateketeza, na baadaye waliwakusanya wanaume wote na kuwafunga kamba ili asiwepo yoyote atakayeleta vurugu wakati chifu wetu akikatwa kichwa. Muda ule nilipata hofu kubwa, kwani nilishangaa kutokumuona baba yako kati ya wale wanaume waliofungwa kamba. Niliwaza baba yako atakuwa kaelekea wapi au atakuwa walimuua wakati wa usiku? Kitendo kile kilinifanya nichanganyikiwe, kwani niliogopa sana kumpoteza baba yako. Kumbe wakati wa usiku baba yako alitoroka eneo lile na kukimbilia msituni. Usiku kucha baba yako alikesha akitengeneza silaha ambazo ni mikuki na mishale, na ilipofika asubuhi alisogea eneo lile tulipokuwa na watekaji wale. Ulifika muda hivyo watu wale walimchukua chifu na kumlaza kwenye gogo kubwa ili wakate kichwa chake. Mkuu wao na watu wale alisogea kwenye gogo lile alilokuwa amelazwa chifu. Alishika upanga mkubwa na mkali, aliunyosha juu wakati anaushusha tayari kumkata chifu. Watu wote tulifumba macho, kwani tuliogopa kumshuhudia chifu wetu akitolewa uhai. Wakati ule kulitokea taharuki kati ya watu wale waliotuteka, kwani zilisikika sauti zikisema, "Nani huyo kampiga mshale kiongozi wetu?" Kauli ile ilitufanya tufumbue macho yetu. Kiukweli hatukuamini tukio ambalo lilitokea. Wote tulijua tutamuona chifu wetu akiwa hana kichwa, lakini cha ajabu, aliyekuwa amelala chini alikuwa ni kiongozi wao, huku akitokwa na damu nyingi usoni. Wakati ule tulishindwa kuelewa tukio lilo kalifanya nani. Kumbe tukio lile aliyelifanya alikuwa ni baba yako. Baba yako alimshambulia kiongozi yule kwa kumpiga mshale jichoni. Kiongozi yule alipoteza uhai wake pale pale. Katika kuangazangaza, watu wale walimuona baba yako akikimbilia msituni. Watu wale walianza kumkimbiza baba yako na kutuacha sisi tukiwa huru na chifu wetu. Baadaye chifu aliwataka walinzi wake waliobakia na wanaume wengine kuchukua silaha ili wakamsaidie baba yako. Wakati ule nilibakia nikiwa mwenye hofu na uoga wa kumpoteza baba yako. Muda ulienda, kimya kilitawala katika kijiji cha Sangu. Usiku ulikaribia, hofu ndo ilizidi kunitanda, kwani nilijua dhahiri nimeshampoteza baba yako. Masaa kadhaa yalipita, giza lilianza kuingia. Ulisikika mlio wa baragumu, ikiwa ni ishara ya kukusanyika nyumbani kwa chifu. Watu wote tulikaa kimya huku tukisubiria kauli ya chifu. Mwanangu, siku hiyo ilikuwa mbaya sana upande wangu, kwani haikuwa rahisi kupokea mwili wa baba yako ukiwa umekatakatwa vibaya kwa mapanga. Kumbe watu wale walimnasa baba yako na kuamua kummalizia mbali, na kwa vile kiongozi wao alikuwa tayari ashafariki, hawakuona tena umuhimu wa kurudi kijijini kwetu. Hivyo walitokomea na kurudi walikotoka. Siku iliyofuata baba yako alimzika kwa heshima kubwa, kwani alionekana kuwa mkombozi wa chifu na kijiji chote. Niliumia sana, kwani niliwaza nitaishi vipi na huku ameniachia mtoto tumboni ambaye ni wewe. Niliishi kwa shida, make nilikuwa nimemzoea baba yako, hivyo niliona ugumu kuishi bila yeye. Nilitegemea maisha yangu yangeangaliwa na watu wakubwa kutoka katika ukoo wa chifu kulingana na tukio la kishujaa ambalo lilifanywa na baba yako. Lakini ndo kwanza maisha yalizidi kuwa magumu, hakuna aliyejali, hata chifu alisahau juhudi alizozifanya baba yako kuokoa uhai wake. Mwanangu, chifu alisahau kama baba yako alijitoa muhanga kwa ajili ya kuokoa wanakijiji na yeye mwenyewe chifu. Hali ilizidi kuwa ngumu kwangu. Mbaya zaidi, chifu alianza kunitaka niwe mke wake, kwani alijigamba kuwa watu wote wa kijiji chake ni wake na hivyo ana haki ya kumiliki wajane wote, hasa wale atakaowapenda. Nilikataa kitendo hicho. Mwisho alituma walinzi wake ili waje wanichukue kwa nguvu. Mansuri ambaye alikuwa rafiki wa baba yako aliniletea taarifa kuwa chifu ametuma vijakazi wake waje wakukamate ukaolewe na chifu. Mansuri alikuwa mmoja kati ya walinzi wa chifu, hivyo nilimsikiliza na kumuomba nisaidie cha kufanya. Mansuri alinisaidia nitorokee msituni ili wakija wanikose nyumbani kwangu. Kazi ile ya kutoroka aliifanya Mansuri mwenyewe kuniongoza njia wapi nielekee. Alinipeleka katikati ya msitu katika pango lenye miamba mikubwa na yenye kuwa na giza totoro. Walinzi walipofika hawakuweza kukuta mtu pale nyumbani kwangu, hivyo iliwabidi warudi ili wampatie taarifa chifu kuwa hawakukuta mtu yoyote. Chifu alighadhabika sana kusikia wamenikosa, hivyo aliwaagiza wanitafute maeneo yote na aliwaambia wasiweze kunidhuru mimi. Chifu aliwataka wafanye hivyo kwani alikuwa akinitaka sana, lengo aweze kumpata mtoto aliyekuwa tumboni kwangu. Chifu aliamini kuwa mtoto aliyekuwa tumboni mwangu atakuwa mtoto wa kiume na mwenye nguvu kama mume wangu alivyokuwa na nguvu na jasiri. Chifu hakuwa na mtoto wa kiume, kwani kila mwanamke aliyekuwa akimuoa alikuwa akimzalia watoto wa kike, na mwisho alikuwa akiwaua mama na mtoto. Kiufupi, chifu alikuwa katili sana, alikuwa hapendi watoto wa kike, ndo maana aliwachinjia mbali watoto wote wa kike aliokuwa akiwapata wakiwemo mama zao. Hivyo lengo la kunitaka mimi ilikuwa ni kukupata wewe mwanangu, kwani aliamini una nguvu kama za baba yako. Walinzi walizunguka kila pande wakinitafuta, lakini hawakuweza kuniona.
Chifu alidai mipaka yote ya kijiji izungukwe na walinzi, kwani waliamini bado nipo ndani ya msitu wa pale kijijini. Siku zilisonga, chakula nilichokuwa nimebeba kilielekea kuisha, hivyo nikawa nawaza nitaishi vipi pale chakula kitakapoisha? Hali ilianza kuwa mbaya, kwani niliishiwa chakula, hata maji nilikuwa nikinywa maji machafu ya mvua yale yaliyotiririka katika pango lile. Siku moja nikiwa sielewi siku naimaliza vipi, nilihisi kama kuna mtu aliyekuwa anakaribia sehemu pango lilipo. Nilijawa na hofu, kwani nilijua watakuwa ni walinzi wa chifu wamebaini sehemu nilipo. Nilichukua jabari kubwa na kujiandaa kulirusha endapo mtu yule atathubutu kuingia katika pango lile. Mtu yule alifika mbele ya pango, aliangaza huku na huku, kisha akaingia. Nilipomtazama kwa umakini, niligundua kumbe alikuwa ni Mansuri, rafiki wa baba yako. Mansuri aliniletea chakula cha kutosha na maji. Hakika Mansuri alionyesha kunijali sana, kwani alijitoa kwa kiasi kikubwa. Aliendelea kunihudumia muda wote niliokuwa mle pangoni. Mansuri aliamua kufanya mpango wa kunihamisha katika pango lile. Nakumbuka siku hiyo aliniambia kuwa nijiandae, kwani siku inayofuata natakiwa nihame, ikibidi anivushe ng'ambo nikaishi kijiji kingine cha mbali. Siku iliyofuata haikuwa nzuri kwangu, kwani siku hiyo ndo ilikuwa siku ambayo nilishikwa na uchungu wa kukuzaa wewe Dennis mwanangu. Siku hiyo niliteseka sana wakati nilipokuwa nahangaika huku na huku, damu zikinitoka. Nilishituka baada ya kumuona Mansuri akija mbio hadi kwenye pango. Alionekana mtu aliyekuwa na hema, alionekana mtu aliyekuwa ameshikwa na uoga. Kumbe Mansuri alikuwa akikimbizwa na walinzi wenzake, kwani walikuja kubaini kuwa Mansuri ni msaliti wao kwa kunitorosha na kunificha. Hivyo chifu aliwaagiza walinzi wamkamate Mansuri na wamtoe kichwa kama ilivyokuwa adhabu ya msaliti katika kijiji kile cha Sangu. Mansuri alikuja na kuniambia tunatakiwa tukimbie haraka, kwani wameshajua sehemu ambayo nimekuficha. Mansuri alinishika mkono ili aninyanyue. Nilimwangalia usoni Mansuri, mwisho machozi yalinidondoka, kwani nilimwonea sana huruma Mansuri. Nilijua sio muda anaenda kuuawa kisa kutetea uhai wangu. Wakati ule uchungu ulikuwa umenizidia hata nisingeweza kusogeza kidole. Mansuri aliniuliza kwa nini nalia badala ya kuamka tukimbie. Nilimjibu kuwa Mansuri, sio muda tunaenda kuuawa sote, hivyo na kuomba wewe ukimbie ili uokoe uhai wako. Kwa sasa inatosha kuendelea kuokoa maisha yangu. Mansuri ni msaada mkubwa sana ambao umeuonesha kwangu, lakini leo naona ndo tamati ya maisha yangu na ya kwako endapo utazembea. Mansuri aliniuliza namaanisha nini kusema vile. Nilinyosha kidole chini ya miguu yangu na kumwambia, Mansuri, siwezi hata kusogeza vidole vya miguu yangu, kwani uchungu ushanikamata tayari. Wewe kimbia tu, kwani walinzi wa chifu washakaribia pango. Kimbia wasikuue, inatosha kusaidia maisha yangu. Umeshanisaidia vya kutosha. Naamini hata rafiki yako huko aliko amependezwa sana na msaada wako uliotoa kwa mke wake. Mansuri aliishiwa na nguvu, kwani alipotazama chini ya miguu yangu alishuhudia damu nyingi zikinitoka. Mwisho sehemu ya kwanza, usikose sehemu ya pili. Je, Mansuri ataweza kukimbia na kumwacha mke wa rafiki yake katika pango lile? Au ni njia ipi atakayoitumia ili wasikamatwe na walinzi wa chifu na mama yule aweze kujifungua salama? Ni mtihani mzito, ni wakati mgumu alionao Mansuri kuokoa uhai wa mama Na ajifungue salama bila kukamatwa na walinzi walioagizwa na chifu? Usikose sehemu ya pili, kwani mengi tutayajua tu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha malizia kwa kunasa kibao kengele. Pia unaweza kuniachia maoni hapo sehemu ya comments kuonesha ni kwa namna gani simulizi hii imekugusa, lakini pia kutoa maoni kwamba ungekuwa wewe ndo Mansuri, ungetumia mbinu ipi ili kuokoa uhai wa mama yule na aweze kujifungua salama bila kukamatwa na walinzi wa chifu. Hilo ni fumbo ambalo linamuumiza sana Mansuri. Muda huu anatafutwa ili akakatwe kichwa kwa kumsaliti chifu, lakini muda huo huo anatakiwa kuokoa maisha ya mke wa rafiki yake na ajifungue salama. Je, hata kama mama yule ataweza kujifungua kabla walinzi hawajafika ndani, hivi itakuwa rahisi kukimbia wakati mama yule tayari anaugulia maumivu ya kuzaa? Nasikia maumivu ya kuzaa huwa ni makali, siri wanayo kina mama wote duniani. Niite Abu Tafawa, sauti ya dhahabu.